Wana target kuangalia. Kwa hiyo unaweza ukauliza ukamwambia naomba nitafutie, atakutafutia. Sawa eh? Kwa hiyo follow wale watu, tafuta. Ukifanya hashtag ya Chevening Scholarship zinakuja post za watu wengi kwenye Instagram ambao wamepata Chevening Scholarship. We soma zile, follow, we follow then DM them au tuma message pale pale chini. Wengi wana moyo wa kujibu, watakujibu na watakutafutia mtu ambaye nafikiri anaweza kukusaidia. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema wanapata rafiki zao. No, sio rafiki. Kwa anaonyesha alikuwa anaonyesha mbunge mmoja aliyekuwa mbunge anasema napata YALI. Nikamwambia ya ni program ambayo labda nimeenda kwenye program nikamsikia mtu anaizungumzia. Kwa lazima atanisaidia, atanimentor mimi kuweza kuapply ile nini? Ile program. Yaani atanipa zile hints, yes umekosea, wataki hiki, hiki toa, wataki ujielezee hivi, wataki uelezee hiki na hiki. Kwa hiyo utakuta tuna seko na sasa hivi hiyo seko imejikuta ni wale wale sasa. Yaani kaka anapata Fulbright, kaka anapata Atlas, kaka anapata Chevening, anapata nini. Lakini kumbe inaweza kuwa shared na watu wengine. Na mtu mwingine ukimfuata ndio anaweza kukusaidia, lakini vipi hawezi kushare kile ambacho anahisi anafahamu.
Alafu hapo hapo kwenye kuadd kingine, unapoenda kumwandikia mtu especially message kwa mara ya kwanza, usianze hi. Andika shida yako, bwana, mimi ni fulani bin fulani na shida 1 2 3 4 5. Unaweza hi afu kujibu hi. Then za huko vipi? Unasubiri masaa matatu. Poa tu. Nani ambaye hajafollow account hapa ya YouTube ya EBM Swahili au EBM Scholars? Inabidi cho mfanye haraka sana EBM Scholars, EBM Swahili, mpate nondo zaidi zinakuja, kwa sababu sasa hivi niko full time kwenye YouTube. Tutakuwa na videos nyingi, nitajitahidi kujibu maswali mengi sana kupitia namba ya simu na vitu vingine.
Kwa majina ninaitwa William Msemlema, ni katibu kutokea Trust ya Uso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza nipende kutoa kongole kwa yote ambayo umeyafanya hapo. Umetoa ubunibuni mwingi sana kwa Watanzania ambao walikuwa na ndoto. Samahani kama Kiswahili changu kitakuwa kimetengwa kwa saa ambacho majumui ya Watanzania wote wanazungumza.
Jamani, tunamalizia na
Nitoe kongole kwa ambayo umeyafanya. Umetoa ubunibuni mwingi sana ambao ulikuwa katika vichwa vya Watanzania. Na ninaamini umechukua mbegu yako katika udongo wenye rutuba na utaenda kupata matokeo chanya kwa kila Mtanzania. Hivyo nikushukuru kwa niaba ya Watanzania walioko hapa. Lakini pia nikusema katika vitabu ambavyo utavigawa, mimi mmoja wapo.